E bwana, nimepata taarifa ya kufungiwa miezi 3. Ni huzuni lakini ni furaha kwa sababu nitapata muda wa kusukuma biashara yangu ya Sadaka Phones TZ. Unajua niwaeleze sababu kidogo. Uwanja ule wa KMC majukwaa VIP yana majina. Tunalokaga sisi inaitwa VIP A. Jukwaa la upande wako wa pili VIP B. Ila kiingilio hiki kimoja yote 20,000. Sasa mimi nakaaga huku VIP A 20,000 na kuna huku VIP B 20,000. Ndio nina tagi langu akina Godi, akina Kevo, akina nani. Sasa tiketi yangu siku zile nilivyokata imekatwa VIP B na mimi nakaa VIP A. Nikamwambia bwana mimi sitaki kukaa kwa sababu viingilio ni sawa kote 20,000. Mimi sitaki nikae huku VIP B, sio kwenye tagi langu, tagi langu liko VIP A. Jamaa kagoma yule kimlizi mweusi mweusi choka mbaya yupo chini pale. Hakuna hapa uingii, mimi ndo mimi hapa. Wewe unadhani yani hapa uingii? Nikamwambia bro, mbona kistaarabu mimi kibinadamu. Fungua si yote hela sawa 20,000. Hapa hamna. Mweusi jamaa. Hapa nikamwambia bro, bwana kama unalinda Ikulu hapa hamna uingii. Wakaja mpaka wenzao NBC wakaitwa bwana. Kihuruma fanya. Ah, mimi huruma hiyo sina usifanye. Basi na mudi ya mpira dakika 20 mimi sijaangalia mpira nikamwambia hii ushenzi. Mimi nikaruka geti, bidi niruke geti na Baraka tukaambia basi mwisho wa siku tumepewa rungu alhamdulillah tumepokea. Lakini cha kusisitiza muda mliokaa vikao kutufungia, basi naomba mkae tena vikao vya kurudisha tuzo za watu. Ahoua kule tuzo ana. Tuzo mrudishe tuzo ya Ahoua. Tuzo za ligi kuu hazijatoka. Ahoua Pacome hawajapata tuzo zao. Ndugu zangu, nimefungiwa na bodi ya ligi miezi 3 kutoonekana uwanjani. Mechi zote za Yanga zitanipita na michezo mingine. Sasa wananchi sisi tuna kawaida ya kuchangiana. Hii ndio TV yangu, nitakuwa naangalia mpira. Kingamuzi tu niwe nalipia basi nimaliza shughuli. Nyinyi si mna upendo, wananchi sisi tunachangiana. Pata shida mjue rafiki wake, ndio nataka nione mashabiki mnaoshabikia mashairi yangu. Yanga kapiga mpira, Fuma ukashafungiwa, tumchangie minoti. Wa kwanza nataka huyo hapa. Godi Yanga anza kunichangia ndugu yako. Najua utakuwa mpweke sana. Na kwa hujajua utakuwa mpweke sana bali nichangie, namba naeka chini hapo jamani, marafiki wa kweli. E bwana, jambo moja naomba nielezee kwenu bodi ya ligi na TFF. Mmetupa maamuzi. Sasa naongea serious, nishaacha vituko. Mmetupa maamuzi ya kutufungia miezi 3. Lakini nawaombe kitu kimoja. Yule mtu wenu wa getini, kabla mjafanya maamuzi, ingekuwa vizuri mnamsikiliza mtenda na mtendewa. Yaani mtendaji na mtendewa, aliyetendewa na mtendaji, ukakaa pamoja ukawasikiliza, kwa sababu mimi sidhani kama kuna ushahidi sisi tumefanya vurugu pale, muulete. Mimi nipo tayari kutumikia kesi hii kwa uhalali. Kama kuna ushahidi kweli tumefanya vurugu mimi na Baraka ulete. Lakini kwa sababu mmemsikiliza mtu wenu yule wa getini aliyewekwa, aliyokuwa anaskani kadi, kaja kutoa maelezo, sisi pale tumejibiwa vibaya, tumeongelewa hadi maneno ya matusi, maneno ya kejeli, maneno ya ujivuni. Mtu kaongea lugha chafu, sisi tumevumilia. Kaongea lugha yani ovyo ovyo, yani hana customer care. Kwa mtindo huu ukiendelea, mmemsikiliza mtu wenu katoa ripoti. Baada ya kutoa ile ripoti, si mmemwona katoa bora, mmetuhukumu sisi. Lakini kile kirusi kitakuja kuwafanya mashabiki wengi kufungiwa kwa sababu ya yule mtu. Hana maneno mazuri, hana customer care nzuri, anajibu watu ovyo, ana majibu machafu, mjeuri. Sisi wateja tunasupport ligi hii, tunasupport ligi hii, tunasupport NBC ligi. Leo katujibu sisi vibaya, kesho watajibu watu wengine vibaya. Ah, tumefungiwa sisi hapa. Kwa nini msingetuita bwana, njoeni tukae karibu hapa. Baraka Fumau Mshairi na wewe walikuwa tatizo ilikuwa nini? Hiki kisimu kinaita nini naye mnyamaza. Ushafahamu? Tatizo nini? Hivi na hivi na tatizo shida hii. Kwa hiyo yeye kaleta maneno peke yake, kaleta maneno peke yake ya hasira. Mmemsikiza tatizo hili, lakini mngetuita na sisi tuelezane. Usikute kaongea maneno mengine hayapo. Sisi tumetukanwa pale, niseme tumetukanwa basi na sisi tunaomba huyo mtu afungiwe. Kwa tunaomba kwenye maamuzi ya kufungia watu, muwaite watu kwanza muwasikilize ndio mtoe maamuzi. Tumeumia. Yaani nikiacha maskhara tumeumia.